Katibu wa uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis ameeleza kushangazwa na kauli ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ambaye aliwataka vijana wa Zanzibar na wa ACT Wazalendo kuiga mfano wa Karl Peters kuhakikisha kwamba anaingia barabarani kwa ajili ya kufanya vurugu. Katibu Mbeto ameeleza kushangazwa huko katika mkutano wa hadhara wa jimbo la Dimani hii leo, ambapo ameeleza wazi kwamba anashangazwa na kauli ambazo kiongozi huyo wa kitaifa amezitoa kwa vijana hao. Kwanza nikukumbushe kile ambacho Mheshimiwa Othman Masoud alizungumza na vijana, alafu pata nafasi ya kuweza kutazama jibu la katibu idara ya itikadi na uenezi. Kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kisha ubonyeze alama ya kengele.
Tanganyika na ukubwa wake wote ule, kijana mdogo akiitwa Karl Peters ndiye aliyefanya vurugu, akataka kuichukua hata na hii Zanzibar. Gerald Porter hakuwa nani, Karl Peters hakuwa, alikuwa kijana. Tofauti yake nini? Tofauti yake na vijana wetu ambao lazima tuwatengeneze wawe Gerald Porter wajao, wawe Karl Peters wajao, kwa nia njema ya kuendeleza nchi yao. Tofauti kubwa, hawa walitayarishwa, wakajielewa, wakajifahamu.
Hawa jamaa ndo maana wanahangaika. Mwenyekiti, nakwambia hawa jamaa wanahangaika, na ndo maana na mimi niwasaidie tu. Kumsaidia mwenzio sio mbaya. Hivi kweli mwenyekiti, unaitwa we mwenyekiti wa chama taifa, makamu wa kwanza wa rais, unakutana na vijana, eti vijana unawapa mfano wa mtu aliyekuwa jambazi duniani, anamtaja, anaambia vijana ACT kuweni kama Karl Peters. Wanafunzi wangu, mwalimu yupo Mwanaisha, wanamjua Karl Peters. Who's Karl Peters? You know that guy? He was the criminal guy. Ukisikia Scramble and Partition of Africa, huyu jamaa ndo alosababisha. Wakoloni kabla kuja kulitawala bara la Afrika walileta wapelelezi wao kwa sura mbili. Waliwaleta kama wafanyabiashara, waliwaleta kama misionari waje kutangaza dini. Kweli si kweli? Huyu jamaa ndo alosaini mikataba feki na wazee wetu machifu wakati huo. Alafu akarudi wakaitisha mkutano mkubwa pale Berlin, ukawa unaitwa Berlin Conference mwaka 1884 mpaka 85. Kweli si kweli? Mkutano ule ndo walikuja kuigawa Afrika na wakagawana mapande hayo mnayoona. Wabelgiji wakatawala Kongo na maeneo mengine, Waitaliano wakachukua Somalia, Libya, Wajerumani wakachukua Tanganyika, Waingereza wakawa wanaisimamia Zanzibar na Waarabu. Alafu unaambia watu wachukue kigezo cha Karl Peters. Huyu kweli uko makini? Nilitarajia atasema kuweni kama Patrick Lumumba, kuweni kama Oliver Tambo. Hawa watu wana historia, walipigania nchi za Afrika. Unaambia vijana wako waige mtu alokuja kuifanya mpaka tukapigana vita Majimaji War mwaka 1905. CCM oye! Wazee wetu kwa kulinda maeneo yao. Kwa maana hiyo mimi nimalizie kwamba vijana mjue kule hakuna kitu. Huwezi ukamtolea watu wamwige mtu jambazi. Mtu anaiga watu mema waliofanya mazuri. Leo naenda kuambia watu wamwige mtu jambazi, alafu ona kwa mwenyekiti kweli wa chama hicho. Hawa jamaa mna kitu mwenyekiti. Mimi nimalizie, muda umekwenda. Niwashukuruni na niwapongeze sana. Naomba hapa tuwapigie makofi mingi sana mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri sana pamoja na mwakilishi wetu. Simameni, wanafanya kazi vizuri pamoja na madiwani wetu wanawasaidia. Mmesikia hapa kazi nzuri inayofanywa na viongozi wetu. Lakini pia nikipongeze Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio yenye majimbo yake, kuanzia kamati zetu za siasa za majimbo, wilaya pamoja na mkoa. Na ndio maana mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa wilaya Na jimbo chama Dimani kinabaki salama kwa kuwa nyie ni viongozi madhubuti na viongozi wazuri, na Mungu atakusaidieni. Mnasimamia haki, mnasimamia uadilifu. Wananchi wenzangu wa Dimani, maendeleo aliotuletea Dr. Mwinyi makubwa mno, hatuwezi kuyasimulia hapa. Na mimi nakwambieni Dr. Mwinyi ana miaka 4 tu. Fikirieni Dr. Mwinyi akifika miaka mingapi? 10. Tuna mji wa kisasa wa kiserikali tunajenga Nyamanzi. Watu wenye maeneo yenu zuieni kabisa bwana. Mimi nakwambieni, kwa sababu unakuja mji wa kisasa kabisa huko. Ukiambiwa mji wa kiserikali hauna maana maofisi tu na mahoteli na huduma nyingine. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Watamuweza kweli? Hata wakimtukana,